Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Eh, mimi ni mwenyeji, nakaa tu baada ya nyumba inayofuata.
Ah, okay. Hivi mtaa unaitwaje?
Unaitwa Biasi.
Ah, Biasi. Sasa mimi ni mwenyeji.
Eh.
Sasa bana, mimi nilikuwa nataka uwe mwenyeji wangu.
Kivipi yani?
Yaani kama nikitoka kwenye mambo yangu nikija mazingira haya niwe na mtu ambaye anaweza akanipeleka kuangalia maeneo, mazingira. Si unajua tena lazima uwe na wenyeji.
Kwa hiyo mimi niwe bodyguard wako au si?
Sijamaanisha wewe bodyguard wangu.
Bali.
Dunia sasa hivi imeharibika, mtu anaweza ukapita sehemu tu ukaitiwa mwizi, ila ukiwa na mwenyeji inakuwa angalau kidogo. Maanisha huyo girlfriend wangu, mchumba wangu.
Eh, we kaka. Mbona huna adabu wewe?
Sina adabu tena kivipi?
Hivi mimi na wewe tunaendana kweli?
Mapenzi namba tu, zile umri namba, umri namba.
Sasa nisikilize wewe mpuzi.
Sawa.
Wewe mimi nakuona kama mwanangu wa mwisho, umesikia eh? Alafu mimi sio alika yako, tafuta alika yako, umesikia eh?
Acha dharau. Dada, umri namba wewe.
Kwani walika yako hujawaona?
Sijawaona ndio maana nimekufuata wewe mshangazi.
Una wazimu, wewe sikiliza wewe mpumbavu. Mimi siwezi kulala na mtoto kama wewe.
Ah, kwa bibi.
Eh, mimi bibi wewe na mimi tunalingana.
Ah, shangazi huyo.
Wewe si mwanangu kabisa na kuzaa.
Nakupenda shangazi.
We tena uwe na heshima, umesikia eh? Wewe si katoto kabisa eh, katoto kajuzi wewe.
Sasa wewe mwanaume kama mimi unampata wapi?
Hai, Mungu wangu wewe. Jamani, balaa hili.
Ndoo nzito eh?
Ndio mzito.
Eh, nikutue ndoo.
Yaani wewe ndio unakuona mzito. Sasa nisikilize wewe. Katafute walika yako, mimi sio saizi yako, umesikia? Alafu mimi sio walika yako, umeelewa wewe? Tena uwe na adabu unapowakuta wakubwa. Mbaya.
Yaani
Wewe chizi au?
bora ni hamtaki kutengeneza njia, watu tunapita tunadondoka, kazi kusumbua watoto wa watu tu. Shida nini? Kwanza wewe bwana wewe. Yuko wapi?
Hivyo chizi.
Chizi.
Wewe jona mzima hivi. Yaani umetoka huko hata upigi hodi unakuja kwenye miji ya watu unapiga piga kelele unabwatuka tu. Wewe ni mzima kweli?
Sasa nisikilize vizuri. Huyo mmeo huyo kama umo ndani umemficha umo, naomba umwambie kabisa. Tena akome kabisa kuchezea familia yangu. Sitaki hata ujinga hata hii.
Kwa nini unakuja kuniambia mimi ili nikusaidie nini?
Usaidie nini?
Ndio.
Hivi nyumba jirani nyumba pumbavu wakubwa. Mtoto wangu akilala anageuka geuka, mtoto wangu utakuja kuwapiga, enda kuja kuwavunja, utakuja kufanya vitu vibaya nyie.
Tena wewe kwanza uwe na akili, umesikia unapokuja kuongea na mimi, umesikia? Wewe unaangalia na maneno ya kuongea. Umenielewa? Sio unakuja hapo unabwatuka bwatuka tu kama taila, umesikia?
Nitakubutua wewe mama.
Jaribu uone.
Sasa nisikilize vizuri.
Hey.
Akija mwambie sitaki ujinga, sitaki utani, tena sitaki upumbavu kwenye familia yangu. Masuala ya mwanangu kutoka huko anaanza kumsimamisha njiani, amwambie chochote. Kwa nini asije kwa? Yaani mtoto akidhurika nikisikia usiku analala anageuka. Nitakufuata.
Unanichekesha. Yaani kubwa zima lakini akili huna.
Ngoja ni pause kwanza.
Tena kwa wewe hapa kuna kuja, umesikia?
Ndio mwambie aje. Kumbe umemficha humo ndani afu unaniambia sijui nini. Wapumbavu wakubwa. Yaani mtoto wangu hajasumbuka, azuri. Yaani akilala anaota. Yaani akilala.
Sasa tuongee vizuri. Tena kimbia. Kama mwanaume kweli. Enzi mkubwa. Unakuja hapo unapiga piga porojo hapo, unakuja kwenye miji ya watu, huyu mstaarabu, si mmeo, si mtoto mimi ananihusu nini? Leo ningekutoa mavi wewe mpumbavu mkubwa wewe. Una hata adabu, hata heshima una unapoenda kwenye miji ya watu uone hapa. Afu njoo leta habari zako za kijinga jinga unaenda kutoa utumbo. Ujinga.
Reketo, reketo binisangae. Reketo, reketo binisangae. Reketo, reketo binisangae. Oi, Kama familia.
Vipi mwanangu? Aisee mwanangu hamna kwema hapa.
Kwa nini mwanangu, mbona hivyo?
Yaani hapo mwanangu, yani hamna kawa wala nini. Nini mwanangu?
Oi.
Oya, natoka nyumbani kwa Mpemba Kigoma mwanangu. Nilikuwa nimeenda kumuelekeza.
Eh, nini tena?
Anachomfanyia mwanangu huyo mwanangu mimi roho inaniuma sana. Kichwa changu kinazunguka mwanangu, yani akipoi ana oya. Oya mwanangu.
Afu oi, yule anajikuta nani mwanangu? Ujue kwanza tutafute utaratibu wa kumuonyesha kwamba sisi ni kina nani. Kwa sababu haiwezekani wanaume kila mtu analalamika mwanangu. Mimi mwenyewe na mind yule namtamani oi. Oi mwanangu.
Oya. Siku akiingia kwenye 18 zangu.
Oi hivi mwanangu mimi namtamani yule, siku moja nikutane naye yule, sijui atanijua mimi ni nani mwanangu.
Oya. Kwa mwanangu na wewe ashakukuta.
Kuta nani yule? Oi mwanangu mimi na mind yule. Yaani mwanangu mimi hata sitaki kusikia stori zake. Yaani yule pale mwanangu mimi na mind kama nini mwanangu. Hata mwanangu Jose juzi kati naye mtoka analalamika hivyo hivyo. Hivi sijui anajikuta nani? Hao Wapemba kwanza anajikutaje mwanangu? Eh?
Mwanangu, oya sikiliza nikwambie mwanangu.
Eh mwanangu.
Mimi hapa siku nikimtia mkononi yule namtia mkononi nge atanijua mimi ni nani.
Kwani mwanangu ulivyoenda kule hujakuta mtu?
Yule.
Umenikumbusha wewe mwanangu yani. Oya, nimemkuta mwanangu mkeo mwanangu. Yaani ile nagonga hodi tu mwanangu. Anakuja mwanangu yule mwanamke kanitolea pateni mwanangu oya mwanangu kanitukana yule.
Eh, mwanangu.
Sasa sio hilo tu mwanangu. Mpaka kanitolea kisu. Yaani anataka kunichoma mimi na kisu mwanangu.
Mwanangu, wale wote wamoja mimi nawajua, wale wawili moja wale. Tena ukuta ndio mashaiti yao ya waganga kwa ameenda kulogaloga ndio ameambiwa aje kwa mkeo. Huyo mwanao.
Anataka kunichoma mimi kisu. Alafu mmeo anafanya nifanyie mwanangu. Sema fresh mwanangu, sikia.
Oi mwanangu.
Nimepatwa na ghadhabu sana. Subiri ngoja nikapumzike.
Tutatafutana mwanangu afu tutamuonyesha.
Haina noma.
Baridi.
Baridi baridi.
Poa.
Mume wangu kwanza naomba uniambie. Wewe na mtoto wa Masatu si Masatu mna issue gani au mna agenda gani inayoendelea?
Mie tena?
Kwani hapa naongea na nani? Si wewe mume wangu?
Unajua mke wangu bwana, wanadamu mimi wanitafutia fiti na tu sianielewa. Yaani nataka mimi nione mimi mkorofi huu katika huu mtaa. Mimi sijafanya kitu chochote kibaya mke wangu.
Sasa nisikilize mume wangu nikwambie. Kaja hapa Masatu, si Masatu, si Masatu. Kaja kwa hapa anakwambia katukana, amebwatuka vibaya mno. Na kisha amenishikia mpaka nakwambia mawe hapa. Anasema eti wewe sijui uachane na mtoto wake.
Mke wangu mwenyewe anajua mimi swala tano bwana. Eh? Siwezi kufanya jambo baya mimi. Yaani mwenyewe mke wangu ananielewa uzuri yani. Mimi nadhani hizo ni fita za ulimwengu tu hapa mke wangu.
Sikiliza mume wangu nikwambie. Yaani hichi alichokuja kuniletea mashtaka hapa leo. Kama kuna kitu kinaendelea baina yako wewe na huyo mtoto wa Masantu, si Masantu wewe.